Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wanafunzi 250 wa darasa la pili katika shule ya msingi ya Tegeta A iliyopo katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wanasoma chini ya miti huku wakiwa wamekaa chini kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa na ukosefu wa madawati. Kurasa leo imeshuhudia mwalimu wa somo la hisabati wa shule hiyo Bi Dainaeli Masaki akiwafundisha wanafunzi hao chini ya mti, ambapo akizungumzia hali hiyo ameiomba serikali kuisaidia shule hiyo kujengwa kwa vyumba vya madarasa pamoja na kupatikana kwa madawati.
Ningeomba kama serikali italifikiria hili kwamba kwa kweli tunahitaji vyumba, tunahitaji na madawati, kwa sababu hata vile vyumba tulivyonavyo hata tukiletewa madawati hapana pa kuyaweka, hakuna sehemu ya kuweka yale madawati. Kwa wakati mwingine ni bora hata yale madawati yaliyopo kuyapunguza ili kwamba waweze kuenea chini, na kungekuwa na vyumba vya kutosha labda na hata walimu wa kutosha, tungeweza hata kufanya labda, tungeomba hata labda iwe shift, shule waje asubuhi, wengine waje mchana, lakini hatuna vyumba na wala walimu hawatatosha kufanya hiyo ya kusema tufanye shift.
Inawezekana hapa ikawa sababu kwamba watu wameshaona kwamba padogo, kwa hiyo wanakimbilia.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Goba jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vituo vya afya kutokana na kuwepo kwa zahanati moja tu ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa saa 12, jambo linalowalazimu wakazi hao wanapougua kwenda katika hospitali za Sinza pamoja na ile ya Mwananyamala. Afisa muuguzi msaidizi wa zahanati ya Goba Birecho Mjata amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya diwani wa kata ya Goba Bwana Ibrahim Hassan aliyetembelea zahanati hiyo kwa lengo la kujionea changamoto zilizopo ili kuona namna atakavyoweza kuziwasilisha katika vikao vya baraza la madiwani ziweze kutatuliwa.
Nitakapoenda kwenye baraza la madiwani nitaiomba serikali, kwa sababu tu eneo la kujenga hospitali tunalo Goba. Nitaiomba serikali tuangalie ili tuweze kujenga kituo kikubwa cha afya. Kwa hiyo tutaangalia serikali nguvu yake, tutaangalia na nguvu ya wananchi wa Goba, kwa sasa sisi wenyewe tunahitaji huduma. Alafu cha tatu tutaangalia msaada wote kama tunaweza tukapata ili kuweza kumaliza kujenga hicho kituo kikuu cha afya ili tuachane na shida tunayopata. Kwa sababu tunapata shida usiku, lazima uende Sinza Palestina.
Ongezeko la watu limekuwa kubwa, kwa hiyo tunapokea idadi kubwa ya wagonjwa kwa sasa. Kwa siku tunaweza tukapokea wagonjwa kuanzia 60 mpaka 70, siku nyingine mpaka 100 tunaweza tukafika, inategemeana na siku. Kwa mfano siku ya Jumatatu na Ijumaa ni siku za wagonjwa wengi. Changamoto ni kwamba wauguzi tuko wachache. Tuna vitengo vingi. Tuna hii OPD ambayo ni general, tunaona wagonjwa wa kawaida. Halafu tuna kule chini RCH ambapo tunaona mama na mtoto. Lakini sasa utakuta wauguzi ni wachache. Kule chini RCH tuna vitengo vingi. Kule kuna kitengo cha kumhudumia mama na mtoto, kuna kitengo cha CTC, PMTCT na pia tunapima virusi vya ukimwi, huduma ya PITC. Kwa hiyo inakuwa wagonjwa ni wengi na wauguzi ni wachache.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwenge jijini Dar es Salaam Bwana Bashiri Hoza amewataka wafanyabiashara wote katika eneo la Mwenge ambao wamejenga vibanda vyao juu ya miundombinu ya maji taka kubomoa mara moja vibanda hivyo ili kupisha ujenzi wa utanuzi wa miundombinu hiyo ambayo imeziba. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Hoza amesema kwa sasa wameanza ukarabati wa miundombinu ya mabomba ya maji taka, lakini changamoto wanayopambana nayo ni wafanyabiashara kujenga vibanda vyao juu ya mifereji ya maji taka, jambo ambalo amesema hawana budi kuondoka katika maeneo hayo.
Ila kuna watu kwa maslahi yao wamejenga vibanda juu ya miundombinu. Ukiwagusa hao imekuwa kelele, kwa sababu wao wanadai wazawa. Kwa hiyo ningeomba, hakuna mzawa, hakuna kiongozi yote wa chama chochote kunizuia mimi kufufua miundombinu ya maji taka. Nitang'oa makontena, nitavunja vibanda vyao ili maji taka yapate njia yake ya system ya zamani kuelekea baharini. Kwa sababu system ya Mwenge sio ya kunyonya na gari, yanafuata mfereji mpaka baharini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.